Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na tunamshukuru Mungu kwa wokovu ambao unazidi kutusaidia.
Sana, sio kidogo. Kwa kweli unazidi kutubadilisha siku hata siku.
Tukiona sana, tukiona hapa mimi ni Mhaya, huyu ni Mkinga, lakini tunavyoishi kwa kawaida tusingeweza kwa sababu wanawake, yani wanawake sisi tulirogwa na nani?
Kwa kweli. Mtu wa Mungu tunajifurahia.
Yani wanawake kupendana.
Tumerogwa na mchawi wetu aliyeturoga alishafariki kabisa.
Kweli kabisa. Na kusema tutaenda tuombe msamaha ni changamoto, labda ni rehema tu za Mungu.
Ni changamoto kabisa.
Kwa hiyo tunavyoona Mungu anazidi kutengeneza mwanamke,
Na anazidi kubadilisha akili zetu na fahamu zetu.
mwanamke yani kama hivi tumekaa hapa, hatuanzi kumsema mwingine, tunaweza kusemana sisi wenyewe.
Kabisa.
Ni hatua kubwa, sababu mwanamke mkishakaa wawili tu ni kusengenya.
Sana, sio kidogo. Kabisa.
Basi tusende kwenye mada, niko na dada yangu hapa, nataka tuzungumzie mada kusema na wanawake kwamba mwanamke linda ndoa yako.
Ndiyo. Kwa uchache tu. Kabisa, mwanamke linda ndoa yako.
Ifahamike kabisa kwamba ifahamike kwamba mwanamke wewe ni msaidizi.
Na mwanamke anasema mwanamke ni jeshi kubwa.
Ndio.
Sasa jeshi kubwa kwenye nini? Hebu twende.
Nenda dada, twende.
Naomba kwa uchache niseme hivi.
Twende kabisa, twende.
Wanawake wengi tumeshindwa kulinda ndoa zetu. Nikiwepo mimi ninayeongea mbele yako, nilishindwa kulinda ndoa yangu.
Ndio. Aha. Amina.
Hata kama tukisema wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wanawake wengi
Mpaka ukapewa talaka. Ndio.
Yaani wanawake wengi tumeishia kulalamika kusema ndoa zina shida, siku hizi ndoa zina shida. Mtu wa Mungu, ndoa haina shida. Shida ni wewe mwanamke, kwa sababu hujataka kumcha Mungu.
Kabisa. Ndio.
Wewe ndio shida. Na mimi nilikuwa ni shida kwenye ndoa kwa sababu sikutaka kumcha Mungu, na ndio maana nikapewa talaka.
Ndio. Amina.
Kwa nini? Kwamba ukiwa wewe ni mtu wa kumtegemea Mungu siku zote na nyakati zote, amini ndoa haitakushinda.
Ndio. Ni kweli.
Wewe hujaolewa kwa mwanamke, mwanaume hajakuoa wewe ukamuite baby, ukamuite hani.
Mwe. My chocolate.
Amekuoa wewe uwe msaidizi wa kufanikisha malengo yake. Hicho tu.
Kweli.
Na huwezi ukafanikisha malengo yake ikiwa hutatembea kwenye njia za Mungu.
Utawezaje?
Hauwezi kwa akili zako.
Unaweza kubandika kope, kutengeneza
Yaani kwa sababu kipato chochote utakachokipata utajua mwanaume anachotaka ni urembo kwako, kumbe mwanaume anachotaka kwako ni kufanikisha jambo.
Kabisa.
Haya ninayoongea nimepitia mimi Madam Ombeni, mimi Ombeni.
Aha, ndio. Amina.
Mimi nilijua mume wangu amenioa ili nikasuke nywele za bei kubwa, nikapake wanja 60,000 80,000.
Ndio. Za shingapi? Kama za shingapi?
Kumbuka hapo ilikuwa ni mwaka 2013, sio leo hii.
Hapo hizo za 80 kanazo muda gani?
Wiki moja.
Dada.
Ndio ujue wanawake ambavyo tunavunja ndoa zetu kwa mikono yetu wenyewe.
Hapo bado perfume, bado kucha, bado hujapaka rangi.
Bado perfume, bado hujabandika kucha. Yaani hapo bado unasahau kwamba mwanamke wewe ndio tatizo. Mwanaume amekuoa ukafanikishe malengo yake, ukawe msaidizi.
Amina. Ndio.
Naomba kabla sijaenda mbali nisome Mithali 31 ule mstari wa 10, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Sawa. Soma, soma. Ni nani?
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 11 anasema moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndio. Kabisa.
Mwanamke nikwambie, ukiwa mcha Mungu siku zote utawaza yaliyo mema kutenda kwenye familia yako, na mume wako atakuamini na kipato utakitunza.
Moyo wa mumewe umwamini. Ndio. Na mume wake atamwamini. Ni kweli. Kabisa.
Mimi sikuweza kutunza kipato. Pesa tuliyopata nilishia kujichubua, kubandika kucha, kusuka nywele, mafuta ya gharama.
Kusuka nywele, kununua mafuta ya gharama.
Lakini hilo sio lengo la mume aliyenioa kwamba nikafanikishe hayo.
Ndio.
Alinioa nikafanikishe malengo yake.
Ni kweli.
Mwisho wa siku sikufanikisha malengo yake, basi talaka ikanihusu.
Ndio.
Lakini mtu wa Mungu, leo mimi napenda nikwambieje kwamba mche Mungu upate hekima na maarifa kwamba uliolewa ukafanikishe malengo aliyekuoa.
Ndio. Amina. Ni kweli. Malengo ya huyo aliyekuoa. Ndio.
Na hayo malengo yake hutaweza kuyafanikisha endapo hutamcha Mungu.
Kamwe, kamwe, kamwe.
Amini, anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Ndio.
Kumcha Mungu kutakufanya uwe na nidhamu kwenye pesa, uwe na nidhamu kwa mume wako, uwe na nidhamu kwa watu.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Amini kwamba wokovu ndio kila kitu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Maisha ya kumtegemea Mungu ndio kila kitu. Kwa sababu
Lakini hapo dada, hapo waelekeze vizuri hapo, kwa sababu wengi wanajiita wameokoka lakini bado wanasema ndoa, mchungaji mwenyewe sema ndoa tunavumiliaga hivyo hivyo.
hapana, ndoa haina kuvumilia. Mungu alisema ndoa ni paradiso. Na kama ni paradiso, haina kuvumilia.
Ndio.
Mungu hajatuumba ili tuvumilie shida. Ila hizi shida ni wachungaji ambao na wenyewe wameshindwa kuchunga ndoa zao.
Kweli kabisa, kweli.
Mbona ndoa ya mchungaji wetu ni kila siku watu tunaitamani?
Kwa kweli wanaishi vizuri.
Kwa hiyo mkiishi kwa kuheshimiana,
Mimi nishangaa kuna siku mama alifuliana simu ya baba ilikuwa mfukoni ya 800,000 sio 600,000.
ndio.
Alikwenda kufua nguo kwenye mashine akasahau, akaidumbukiza. Kwa hiyo mashine ikafua mara ya kwanza ikakamua, mara ya pili ikakamua.
Ndio. Ikakamua.
Kwa hiyo mpaka kuja kutoa kukumbuka simu iko wapi, aniweka kwenye gauni la kanisani nilikuwa nimevaa leo Jumapili.
Ndio.
Anaenda kuchukua simu imeshaharibika. Nikasema hapa wangekuwa wengine talaka.
Yaani mme kelele hizo, kumbe
Nishangaa baba alisema bahati mbaya tunasahau kitu, hamna shida, tutatafuta nyingine. Na anaposema hivyo sio kwamba ndo kwamba ana hela nyingi.
kiwepesi. Hapana.
Sasa ndio.
Lakini aliyasema hayo kwa sababu anajua mwanamke huyu anafanikisha mambo mengi.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo ina maana wanawake muda mwingine mengi tunagombezwa na ume zetu kwa sababu hauna unalofanikisha.
Ndio. Umemkwaza kwa mengi, kwa hiyo hapo kama mwisho ulikuwa unamalizia.
Umekwaza kwa mengi. Kwa hiyo mimi niseme wanawake wenzangu, sisi ndio sababu ya ndoa zetu kuwa changamoto.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimepita huko, mimi ndo nilikuwa changamoto, mimi ndo nilikuwa shida.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu we mwanamke kama hutaki kumcha Mungu, hekima utaitoa wapi?
Wapi?
Unyenyekevu pasipo kumcha Mungu utautoa wapi? Utajikuta unalopoka lopoka kama mimi nilivyokuwa nalopoka. Unajikuta nawe ni mbabe.
Ndio.
Unasahau kwamba mwanamke unatakiwa kutii.
Ndio.
Na tunasema Biblia imesema ni kutii katika mema. Hebu wewe mwanamke okoka, simama na Mungu, uwe kivutio wewe, umfanye mwanaume aokoke kwa kupitia wewe.
Ndio. Amina.
Mimi sisemi kwamba uwe kivutio kwa kumuita mume wako baby, honey, sweet, hapana. Kwa kutenda mema.
Ndio.
Na mema hutatenda ikiwa wewe haumchi Mungu sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Yaani dada, mimi nikikuangalia saa hizi nakuwa siamini amini kwamba ni wewe ndio huko hivyo unavyosema ulikuwa mzinzi, unavyosema sijui ulikuwa unavaa nguo za kikahaba, unavyosema yaani kinachoniaminisha kwamba pengine nikiona picha.
Ukiangalia picha zangu unaweza kaamini ulivyonikuta uso.
Nikiona picha alafu nikumbuka nilivyokukuta ambavyo ulivyokuwa huu uso ulivyokuwa kuwa.
Sasa baada ya kuacha krimu sasa zile zikaniharibu, lakini amini kwamba nilikuwa ni mweupe kwa sababu angalia,
Uone mwanadamu asipotosheka. Kwani ngozi yako hii kulikuwa na haja ya kujichubua tena?
yaani ina maana kwanza watu walikuwa wanajua nilikuwa mweusi kabisa. Kumbe mimi nilikuwa najiongeza kwamba sio nilikuwa mweusi kabisa. Na ndio maana mwanangu Gregory ni mweupe.
Gregory mweupe.
Kuonyesha kwamba mimi sio mweusi, ila nilikuwa na ule weupe, sijalizika.
Ndio.
Na mwanadamu siku zote ambaye humchi Mungu huwezi ukalizika hata siku moja.
Jamani. Kweli mweusi unatamani uwe mweupe, mweupe unasema nilikuwa maji ya kunde.
Ehe. Kabisa. Kwa hiyo kila mtu anapambana.
Ndio.
Niseme mtu wa Mungu, ndoa kuvunja na kuimarisha kuko mikononi mwako.
Ndio. Mwanamke alinde ndoa yake. Ndio. Kabisa.
Mimi nilivunja, kulikuwa mikononi mwangu.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe kuifanya ndoa yako idumu kuko mikononi mwako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Amua leo kumcha Mungu, amini kuamua kuokoka, ulinde ndoa yako.
Kabla sijamaliza dada, kazi hapo hapo uliposema kwamba wengi kama ni mwajiriwa, kwa nini ndoa nyingi za waajiriwa zinashindwa kuendelea?
Ndoa za sisi watumishi au waajiriwa ambao tuna mshahara au umejiajiri una kipato, basi unakuwa na kakiburi, unaamini kwamba hata akiondoka si ninaweza maisha yangu kuyaendesha.
Uliposema hiyo kwamba
Hapana, mtu wa Mungu,
Ndio. Alafu ni binti akiondoka huyu nitachukua mwingine, hela sizipo za kuwalipa.
nitachukua mwingine kwa sababu hela zipo za kumlipa, za kumwajiri mtu.
Ndio.
Mtu wa Mungu, maisha ya kuishi yenye heshima ni yale unafanya nini mema.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi niseme mtu wa Mungu, uwe ni mtumishi wa serikali, uwe ni umejiajiri, una kipato tu kikubwa, ndoa kuiheshimu.
Ndio.
Na ndio maana imeandikwa hapa kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Nani?
Ni nani? Anasema maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato.
Ndio. Umwamini. Mapato.
Moyo wa mume wako hauwezi ukamwamini kama una kiburi au una unyenyekevu.
Huwezi, huwezi, huwezi.
Tumejifunza kwa mama yetu mchungaji, mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tunajifunza moyo wa unyenyekevu.
Ndio, ndio. Jamani.
Anafanikisha mambo mengi lakini hajivuni kwa chochote.
Ndio.
Anafanikisha mambo mengi lakini hapandi juu ya mchungaji akasema ili mimi nimefanya, huyu nimemsaidia mimi. Unaona, moyo wa mama ni wa unyenyekevu siku hata siku.
Kabisa tunajifunza kwake.
Kwa kadri anavyozidi kufanikisha mambo ndivyo anavyozidi kuwa mnyenyekevu.
Anazidi kushuka, lakini mwanamke mwingine akifanikisha mawili matatu,
Niseme mwanamke, hata kama una kipato, mimi sijafika huko, usiseme unayoongea hayo yote wewe umefika huko. Hapana, nakaza mwendo.
ndio. Una
Na hata Paulo alisema nakaza mwendo, na mimi nasema ibada siziachi, maombi siachi, nakaza mwendo nifikie kwenye kima kile cha mama cha unyenyekevu alionao, ili niwe baraka kwa wanaoniona, ili niseme kwamba ndoa ilinishinda kwa sababu ya 1 2 3.
ndio. Nisiishie kuambia wengine, mimi akanishinda. Ndio. Amina, amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoa ilinishinda kwa sababu ya uvivu, ndoa ilinishinda kwa sababu ya matumizi mabaya, ndoa ilinishinda kwa sababu ya kiburi na jeuri ya pesa.
Ndio. Amina. Ndio.
Kwa hiyo nakusihi mwanamke mwenzangu, hata kama una pesa, una kipato kikubwa kuliko mume wako, usiwe jeuri.
Ndio. Kabisa.
Hata kama unafanikisha mambo mengi, katika kufanikisha kwako mambo mengi, zidi kuwa mnyenyekevu zaidi.
Ndio. Amina.
Katika kufanikisha mambo yako mengi kwa familia yako, kwa watoto wako na ndugu zako, zidi kumwomba Mungu sana azidi kukupa hekima.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tunajifunza sana kwa mama yetu.
Kabisa kabisa.
Ni mtu mnyenyekevu sana.
Kwa kweli
Ni mtu mwenye moyo wa kushuka na kuchukuliana na kila mtu, kila mmoja.
kila mtu mwenye uwezo, asiye na uwezo kabisa.
Mimi nasema Mungu niumbie moyo wa unyenyekevu, hata niweze kuchunga tu maisha yangu ili niweze kuwachunga na wengine.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Niseme mchungaji mwema ni yule ambaye ameyavuka
Ibada njema huanzia ndio.
nyumbani mwako.
Naona saizi nashangaa navyoona yule ninaishi naye sasa hivi dada nani?
Kwa hiyo Dazai.
Dazai. Anavyokupenda nakuta sema, Dasifa umemwona wapi mama? He.
Na ananiita mama, sijawahi mwambia aita mama Zai. Lakini yale maisha nimejifunza wokovu Dasifa, una raha, una ladha.
Yo. Hapo. Ndio, ndio, kabisa kabisa.
Unafurahia hata ukiishi na binti wakati anafurahia.
Sasa wewe si kama vile ambavyo umetokea kwenye familia ya uwezo, kama sisi ambao pengine tumetokea kwenye familia ambayo haina uwezo nini. Sasa wewe si ulivyozaliwa umekuta kila kitu kipo kwa wazazi.
Kwa kweli sijatoka familia ambayo ni ya shida, hapana. Hapana, mtu wa Mungu, sijaishi huko.
Kwa ulivyozaliwa unakuta ukiamka asubuhi unaandaliwa kwenda shuleni, ukirudi shuleni nguo umefuliwa na mabinti, kila kitu, alafu binti akifanya isivyo mama anasema we mwanangu hapa, unakuta we ni mkubwa upo kusoma tu umetoka tu, we mletee mwanangu chai, binti analeta kila kitu.
Kila kitu kipo. Kabisa.
Kwa yale maisha, kumbe ndio maana hata watoto wengi wanaoitwa mabosi au wenye uwezo ndio maana wanaharibika.
Ndio. Asio tu ndio maana wanaharibika kwa sababu malezi mabaya au ndoa nyingi zinasumbua ni kutokana na malezi kuanzia kwa mzazi.
Ni kweli dada, ni kweli hapo nimeelewa.
Wakati mwingine mimi nasema huenda mzazi akakulea vizuri lakini chuo nacho kikachangia kukuharibu.
Ndio. Eyeye, chuo leo hehe.
Kwa hiyo mimi niseme mimi kwa wazazi wangu walikuwa ni wacha Mungu, nisiseme uongo.
Ndio. Ndio.
Walikuwa ni mama ambaye alikuwa anatuhimiza sana kanisani sana.
Uliwahi kuniambia kwa hata kuagiza sana mpaka uishike kwa adabu.
Sana.
Sio unaishika hivi mpaka mgeni anaona kinyaa kulia.
Hapana. Yaani hata usafi mamangu alinifunza sana kwa habari ya kwenda ibadani sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kweli niseme nilivyoenda chuo ndiko nilikoanzia kuharibika.
Wakati sasa mama naye hayupo.
Sasa hayupo, niko chuoni, niko huru. Kwa hiyo mi niseme tu wakati mwingine hata ndoa nyingi zinasumbua, huko vioni tunajifunza mabaya mengi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo elimu tu haimsaidii mtoto. Yaani sema wekeza elimu kwa mtoto wako utakapowekeza, lakini pasipo kuwekeza elimu ya kimungu bado mtoto itakuwa ni shida, ni changamoto.
Unamharibu bado haifanyi chochote, ni kweli.
Kwa hiyo wekeza elimu ya dunia, wekeza elimu ya kimungu kwa mtoto wako, itamsaidia sana kwenye maisha yake.
Ndio. Amina, amina. Ndio, ukiwa umeanza wewe, mfano wewe sasa rahisi kuwafundisha wakina Victor kwa sababu wanaona kwako.
Watoto wangu mimi naamini hofu ya Mungu itakuwepo kwao.
Tofauti na wewe ungekuwa unabaki tu nyumbani unasema nyie nendeni kanisani, na wasingeweza kuelewa.
Lakini watoto nao hata ukisema nendeni kanisani, cha kwanza wanaangalia matendo yako wewe, wanajifunza.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata maisha ya sisi wazazi tunapoishi, watoto wanajifunza kwetu.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Na watoto zile tabia wanarithi.
Ndio.
Yaani kama mama we ni waluwalu, usipokaa karibu na Mungu, tegemea hata mtoto wako atakuja kuwa na maisha hayo hayo.
Kweli kabisa.
Tegemea mtoto wako naye ndoa itamsumbua.
Kabisa kabisa, ni lazima.
Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi namshukuru Mungu sana kwa kupitia mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile na Mama Salome.
Amina, amina. Ndio.
Wamenibadilisha. Mtu wa Mungu kufika mahali najifurahia hivi basi ni usiku huu, lakini unaona hatujala, lakini tabasamu lipo la kutosha.
Sana wabarikiwe. Tunamshukuru Mungu.
Basi unaona ni neema ya Mungu na furaha ya maisha yetu hii.
Sana sana. Ndio.
Ni kwa sababu tunapambana tuishi maisha ya haki.
Amen.
Ndio maana unaona tabasamu lipo. Ni usiku hatujala toka asubuhi tumeamka, tuko ibadani tunajifurahia, ni kwa sababu ya yale tunayojifunza.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Tunaona tukienda kuyapply kwenye maisha yetu, basi tunaona neema nyingi, tunaona mpenyo wa kuishi kwa raha.
Tunaona kabisa.
Basi tunasema Mungu asante. Na ikiwa watu wa Mungu ambao mpo mna nafasi zenu, mnaweza kuona ambayo anayafanya mchungaji kutubadilisha tuliokuwa tumeshindikana kwenye ndoa, tuliokuwa tumeshindikana kwenye familia, ameweza kutubadilisha,
Ndio. Ndio kabisa. Wasianze kujiuliza kwanza kwa nini wanandoa wanauana na wakati anamuona Ombeni alivyobadilika.
amebadilika.
Wanasema sisi tufanyeje, tutafute suluhisho, wanandoa sio wanauana.
Alafu anasema njoo basi muulize huyu mchungaji ambaye ameweza kutusaidia tuliokuwa tumepewa talaka, leo hii tumetulia, ni miaka 7 imepita, basi unaona umetulia tu unalea watoto.
Njoo. Ndio. Ndio.
Mimi niseme mtu wa Mungu na watoto wawili ambao ni wakati napewa talaka, nilipewa talaka mwanangu wa kwanza akiwa na miaka 3 na nina ujauzito wa miezi 3.
Ndio.
Lakini aliponiacha leo hii mtoto wangu huyo ambaye nilipewa talaka akiwa na miezi 3, leo hii ana miaka 6, yuko darasa la pili Gregory.
Kubwa. Gregory. Kabisa kabisa.
Lakini akili imetulia, nimeweza kulea na hao watoto ni kwa sababu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na Mama Salome.
Ndio, ndio.
Watoto wengi wa mitaani wapo ni kwa sababu wazazi wao baada ya kupewa talaka au baada ya kukorofishana au baada ya kushindana kwenye ndoa, basi kila mtu ameacha jukumu lake la kuwajibika.
Na mwanamke anasema sasa amenipa talaka, ngoja nikamkomeshe, nianze umalaya rasmi.
Lakini mimi naacha watoto wake, niache umalaya rasmi.
Niache na watoto kumbe anajikomesha.
Lakini mimi sikuanza umalaya rasmi kwa sababu ya mchungaji Mbarikiwa.
Ndio. Amina.
Alituliza akili yangu, nimeweza kulea watoto wangu mpaka sasa toka nimepewa taraka na miaka 7.
Abarikiwe. Amina. Amen.
Ninalea watoto, ninasomesha.
Na hakuna kusingizia chochote.
Sisingizii chochote.
Hakuna mwanaume anaweza kusema ya huyu mwanamke toka ameachana na mume wake, hey, mimi ndo
Kweli nasema kutoka ndani ya moyo wangu, hakuna atakayenishuhudia kusema Nilitembea na Ombeni au nilimsaidia chochote, hapana.
Amina. Hapana, hapana.
Yaani angalia hii klipu alafu njoo useme kwamba nilimsaidia au nilimtongoza au nilimpa msaada wowote au nina naye.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hapana, mtu wa Mungu, naamini tu neema ya Mungu imenifunika, lakini kwa kupitia mchungaji Mbarikiwa na Mama Salome, kwa kweli nasema Mungu awape maisha marefu Ikiwa serikali hamtambui mchango wake, basi mimi nasema tambueni mchango wake Hawa watoto wa mitaani mnaowaona, hizo ndoa zinazosumbua, yamkini mngempa nafasi angesaidia hata kwa 10% zile 10 zingevuka kwa watu wengine, tungeambukizana, tungeambukizana, mwisho wa siku hizi taraka zingepungua.
Ndiyo. Abarikiwe sana sana. Ndiyo. Kabisa. Ni kweli, ni kweli. Ndiyo, zingevuka nchi nzima. Ni kweli, ni kweli.
Mtu wa Mungu, niseme Mungu awabariki sana. Ni Biblia hii inayoagiza unawezaje kumjua mwanamke mwema.
Sana. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na ndio hii ambayo imenisaidia mimi, inaweza kukusaidia na wewe endapo utayaishi haya yaliyoandikwa.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe sana dada. Nadhani Mungu utakapozidi kupatikana utazidi kutaka tena ushuhuda wako ili uweze kuwasaidia wanawake, kwa sababu kwenye ndoa hali ni mbaya.
Amen. Amina. Hali ni tete.